Lakini kwa kweli, kwa Mtanzania aliye na busara na nchi hii jinsi ambavyo imekaa kwa amani yake, kupiga kura kupata viongozi ni haki ya kila mtu, ni haki ya kidemokrasia. Lakini si hiyo tu, kuweka kiongozi wako na ukajua ulipiga kura yako akawa kwenye madaraka, unakuwa na kaaina fulani hivi ka kujisikia vizuri kwamba nilimweka mimi, kuliko usipige kura akawepo pale alafu unabaki kulalamika lalamika tu. Si sawa. Watanzania wakapige kura wote, unaona, wote kabisa. Yaani huo mimi huwa ni wito wangu, hata madhabahuni nawaambia, na mimi mwenyewe labda niwaambie waandishi, mimi ndiye niliyemshauri rais ambaye sasa ni marehemu Ikulu kabisa, nikamwambia Mheshimiwa Rais, naomba ikiwezekana, ikikupendeza, mbadilishe upigaji wa kura usiwe siku ya Jumapili, maana Wakristo wengi hawawezi kuacha kwenda kumwabudu Mungu wao wakaenda kupiga kura. Kwa hiyo mmekuwa mnakosa kura nyingi sana za Wakristo kwa sababu mnaweka uchaguzi siku ya Jumapili. Sasa nakuomba usiweke uchaguzi Jumapili au Jumamosi au Ijumaa, maana siku zote hizo ni siku za watu kwenye ibada zao. Tengeni siku, mtaona jinsi ambavyo Watanzania wengi wataitika na watapiga kura. Alinisikiliza kwa muda, na baadaye, baada ya miezi mitano sita, alitangua upigaji wa kura usiwe Jumapili, uwe ni siku nyingine kati ya Jumanne, Jumatano au Alhamisi. Na sasa imeshakuwa ni sera ya nchi. Hakuna rais atakayekuja akarudisha tena uchaguzi Jumapili au Jumamosi au Ijumaa. Kwa hiyo hiyo imetupa kufurahi sisi na kuona kwamba viongozi wetu ni wasikivu, wanatusikiliza sisi viongozi wa dini tunapotoa mashauri yenye nia ya kujenga taifa letu. Kwa hiyo waandishi, mimi naomba watu wakapige kura, ikiwa ni pamoja na nyinyi. Sijui tu kama mmejiandikisha sawa sawa, lakini mkapige kura tarehe hiyo 29 mwezi huu wa Oktoba. Tena uzuri serikali inaifanya kwa public holiday. Sasa una objection, una sababu kwa nini uende kupiga kura.